Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa fadhila na rehema zake ambaye ametujalia na kutuwezesha kukusanyika nyumbani kwa ndugu yetu kiongozi wa kundi katika makundi ya kheri ndani ya madhehebu ya Imam Shafi, kundi la Tariqatul Qadiria Uwesia. Namuomba Mwenyezi Mungu apeleke rehma na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awawie radhi masahaba watukufu, awarehemu mashehe zetu, maustadhi wetu, wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki na ndugu zetu wote. Ndugu zangu, awali ya yote, kwanza kama nilivyosema, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. La pili nimpongeze khalifa wetu Khalifa Mazrui kwa jambo kubwa na adhimu alilolifanya leo. Miongoni mwetu toka tumekuwa katika mji huu, ni nadra sana kukuta shughuli kubwa kama hizi zinafanyika kwenye majumba ya watu. Tumezoea kukiwa na maulidi basi ni hakika ya mtoto, kuna ndoa, baada ya hapo sallallahu wabariki. Lakini kuandaa hasa shughuli kama hii toka saa 11 mpaka sasa tupo katika viwanja vya kheri. Tunamtaja Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimuombe Mwenyezi Mungu sote kwa pamoja, pamoja na kheri hizi ambazo ndugu yetu amependa tuzipate pamoja naye, tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu, atufanyie wepesi katika mambo yetu, na amali hii iwe ni mema na thawabu katika mizani yetu ya mema siku ya Kiyama. Nibaki hapa hapa kabla sijaenda ninachotaka kukizungumza. Katika mji wetu yanachipuka makundi haya kwa maana ya Tariqatu Al-Qadiria Uwesia, Tariqatu An-Naqshbandia bado hamjawa rasmi, hamjawahi kutuita kwenye shughuli, mnadandia za watu. Lakini kwa maana ya shughuli hasa, mtaniwia radhi kidogo, lakini shughuli hasa ambazo tumekuwa tukikusanyika hasa ni Tariqatul Qadiria Uwesia na Tariqatu Al-Qadiria Jilania Ar-Raziqia. Karibu mara tatu au nne yamekuwa yakifanyika mambo haya makubwa kabisa. Kwa hiyo ni jambo la kheri ambalo tunatakiwa tuliunge mkono na kuwapa nguvu, kwa sababu wanaongeza baraka katika mji wetu. Jana juzi juzi kulikuwa kuna maulidi ya Iswati. Iswati ni taasisi katika taasisi za Kiislamu, si ndio bwana? Iswati wamefanya maulidi. Kwa hiyo likiibuka kundi katika mji wetu la kheri, sio la kupigwa vita, kwa sababu kundi hilo linaongeza idadi ya maulidi, linaongeza salatu ala nabi, linaongeza dhikri katika mji wetu. Kwa ni kuombe shekhe wetu wa wilaya, nitakugusa kidogo kwenye hiyo mada yangu ya mbele. Uwe mlezi wa makundi yote haya
Inshallah.
Na umekuwa mlezi kwa sababu umekuwa karibu nao. Sasa labda hawajakupa tu hicho cheo rasmi, lakini maana yake ukiwa mlezi utawaongoza. Sisi ni binadamu, hatuwezi kuwa sawa, utatuongoza sawa sawa kwenye makundi yetu haya. Na kwa kuwa ni shekhe wetu, bado ile nidhamu ya ualimu itakuwepo. Kwa hiyo unaweza kuturekebisha kwa usahihi zaidi, kwa sababu kuharibika kwa makundi haya itakuwa ni kupoteza sifa ya mashehe wetu katika mji. Kwa hiyo busara ya kiuongozi sio ya kuyafanya makundi haya ni uadui, kwa sababu leo tumekusanyika hapa kwa khalifa wa Tariqatul Qadiria, tumefanya dhikri kubwa la ilaha illa Allah karibu 1000. Kuna watu toka wameumbwa hawajawahi kufanya. Sawa si sawa? Labda kama ulikuwa na tatizo kesi ndio uambiwe fanya dhikri, lakini hivi hivi kwa kukaa hakuna. Kwa hiyo ni makundi ya kheri. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayadumishe na yaongezeke, kwa sababu kuongezeka ndio kheri.
Ndugu zangu, nimeambiwa nimzungumze Mtume kwa maana ya kujifunza kwake. Mimi niseme tu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kana khaira muallimi, au sio? Kilugha takuwa nimekaa sawa sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mwalimu bora, alikuwa ni mwalimu bora kwa mambo makubwa mawili. La kwanza, sifa kubwa ya mwalimu huwa haamini kwamba wanafunzi wake huwa ni vichwa tupu. Ndio maana anapoingia darasani kuna wakati anaweza kuuliza swali kabla hajasomesha. Anauliza swali ili kupima uelewa na ufahamu wa wanafunzi juu ya somo husika. Anataka kusomesha somo la mahindi Marekani, anaweza akawauliza, mnaijua Marekani ipo bara gani, au sio? Anapata mwanga. Sio kwamba ni wanafunzi basi hawajui chochote. Sifa ya mwalimu bora, sifa ya mwalimu bora ni pale anapopata nafasi ya kuwasikiliza wanafunzi wake. Anatenga muda hasa wa kuwasikiliza wanafunzi wake, kujua walichojifunza, na anapata raha. Ukiwa mwalimu bora utakuwa na sifa ya uongozi, kwa sababu kuna tofauti kati ya kiongozi na mtawala. Hii itakuwa ni mada siku nyingine. Tofauti ya kiongozi na kiongozi. Kiongozi hupenda kuwa mfano bora. Kiongozi hupenda kuwa mfano bora, kwa maana kama ni sheria, basi yeye atakuwa wa kwanza kuzitekeleza sheria. Ukisema maulidi ni jambo bora na watu wanatakiwa wakeshe au wajitolee kwa ajili ya maulidi, wewe kama ni kiongozi utakuwa mfano bora wa kukesha maulidini. Lakini mtawala ndiye huwa wa kwanza kuvunja sheria. Yaani kama ni imamu mtawala, msikitini pameandikwa usivua viatu sehemu hii, basi imamu kwa sababu yeye ni mtawala anaweza akapita na viatu eneo hilo, lakini kiongozi atakuwa wa kwanza kuheshimu. Si kama unanielewa?
Naam.
Unanipata? Ni mada nyingine hii nilipewa na ndugu yangu, tofauti ya utawala na uongozi. Sasa mtume alikuwa ni kiongozi. Kiongozi hupenda kuwa mfano wa kuigwa. Anakuwa mfano wa kuigwa kwa sababu yeye ndiyo wa kwanza kusimamia utekelezaji wa sheria. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mlikuwa na kwa mtume sallallahu alaihi wasallama mna kigezo chema, au kwa mtume sallallahu alaihi wasallama mna kigezo chema. Kigezo chema, yani mfano wa kuigwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimwambia mmoja katika masahaba zake, akamwambia Ibn Mas'udi, iqra alayya alquran. Ibn Mas'udi, naomba unisomee Qur'an. Ibn Mas'udi sahaba akashangaa, aqra'u alayka wa alayka unzil, ya Rasulallah, mie nikusomee Qur'ani kwa uwezo gani nilionao, kwa ufasaha gani, kwa ujuzi gani nilionao mimi niisome kwako, nikusomee wewe, wakati wewe hii Qur'ani ndiyo unateremshiwa na wewe unatufunza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi. Mtume akasema hapana, mimi mwenyewe huwa nasikia raha na ninapenda sana, napenda sana. Huu ndio upigie mstari hapa. Napenda sana kuisikia Qur'ani hii ikisomwa na mwingine. Huyu ni kiongozi, ni mwalimu bora. Kuwa kiongozi sio kujua kila kitu. Kuwa kiongozi ni kutamani kupata mawazo mapya. Kuwa kiongozi ni kutambua kwamba kila unayekutana naye ana jambo jipya la kukufunza. Nabiyullahi Suleiman, Mwenyezi Mungu amemtaja Katika Qur'ani kama mfalme aliyepewa ufalme ambao hakuna mfalme anayeweza kupata ufalme wake. Wahushira lisulaimana junuduhu minal jinni wal insi wat-tayri fahum yuzaun. Mwenyezi Mungu alimkusanyia Suleimani jeshi la majini, jeshi la wanadamu, jeshi la ndege. Aliwamiliki binadamu, aliwamiliki majini, aliwamiliki ndege, aliweza kusikia mantiqa tairi, matamshi ya ndege na sauti za wadudu alisikia Suleimani. Lakini siku moja kuna ndege anaitwa Hudhudi, pamoja na kwamba anamiliki wanadamu na majini na kila kitu, yule Hudhudi anasema famakatha ghaira baidin, akakaa si mbali na alipokuwa Suleimani, akasema ahadtu, ahadtu. Mtaniwia radhi hapo niseme kidogo hapa. Ahadtu, pale kuna alifu, he, twe na te, lakini kwenye hukumu za usomaji wa Qur'ani kuna kitu kinaitwa idgham. Kuna idghamul mutamathilaini, kuna idghamul mutaqaribaini, kuna idghamul mutajanisaini.
Nisaini.
Ahadtu, twe inapokuwa imekutana na te, twe ina sakna, au te inapokutana na twe, twe ina sakna. Hii ni idghamul mutajanisaini, yani matahada makhraja wakhtalafa sifa. Ni herufi zinazotoka sehemu moja lakini zina sifa tofauti. Hii ni te na hii ni twe. Zikikutana herufi za aina hiyo zenye matokeo ya aina moja, mfano dali na te. Dali, hebu sema dali uone inapotoka, ulimi unakuwa wapi? Sema te, ulimi unakuwa wapi? Kwa hiyo zinatoka sehemu hizi, lakini tofauti yake ni kwamba hii ni dali na hii ni te. Zinapokutana herufi moja ikiwa na sakna, nyingine ikiwa na haraka, kwa maana ya fatha, kasra au dhumma, hii yenye sakna inaingizwa kwenye herufi yenye fatha, kasra au dhumma bila kusikika. Inaitwa idghamul mutajanisaini. Ma abadtum, ukisema qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum a'biduna ma a'budu wala ana a'bidun ma abadtum, hujasomeshwa kwa sababu dali inaingia kwenye te bila kusikika. Ma abadtum, lazima tupaweke sawa hapa Sheikh. Ma abadtum, moja katika matatizo tulionayo leo ni watu kutokuwa na ujuzi wa kuisoma Qur'ani. Qur'ani ina kanuni zake, Qur'ani ina utaratibu wake. Kwa hiyo aya hii Hudhudi anasema ahadtu inatamkwa te kwa sababu twe imeingizwa kwenye te. Sasa Hudhudi anamwambia Suleiman, ahadtu ma lam tuhit bihi, mimi Hudhudi ndege nimegundua kitu ambacho wewe mfalme, pamoja na kumiliki majini, pamoja na kumiliki wanadamu, pamoja na kumiliki ndege na kusikia sauti za wadudu na matamshi ya ndege, hujaligundua jambo hili. Wajituka min saba'in binaba'in yaqin, na nimekujia hivi sasa kutoka katika mji wa Saba kwa habari za yakini kabisa. Yani ndege, si wanasemaga serikali na mkono mrefu, kwamba huyu kama mfalme atakuwa na mkono mrefu wa kujua kinachojiri. Ndege anamwambia huna, pamoja na habari zako, pamoja na kuwa una ufalme mkubwa. Ndege, unajifunza nini? Nabiyullahi Musa alikuwa anazungumza na Mwenyezi Mungu, lakini alikutana na mja katika waja wa Mwenyezi Mungu anaitwa Khidri, akamfundisha elimu ambayo alikuwa na hana, pamoja na kwamba alikuwa anazungumza na Mwenyezi Mungu. Ukiwa kiongozi utasikiliza, utaamini unaokutana nao wanaweza kuwa na cha kukufunza, utakuwa tayari kuwasikiliza wengine pamoja na ukubwa wako. Ndio nachokizungumza hapa, alichokuwa nacho Mtume, anapokea wahai, yeye ndiye mwalimu wa wanafunzi, lakini anasema napenda kuisikiliza Qur'ani ikisomwa na mwingine. Ndivyo alivyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kiongozi, Mtume kama kiongozi, si kama mtawala, alikuwa na sifa hiyo. Kwa hiyo ukitaka kuwapima viongozi, wapime kwa sifa za unyenyekevu, wapime kwa sifa za kupenda kusikiliza wengine.
Si kwamba wao ndo wanajua kila kitu, kwa sababu nimekupa mfano hapa, Hudihudi alijua taarifa ambazo Suleimani hakuwa nazo. Khidri alikuwa na elimu ambayo Musa hana, japo Musa ni nabii kalimullah. Shekhe, nilisema nitakugusa kwenye hiyo mada ya mbele. Tumekaa naye hapa toka mwanzo wa shughuli. Kuna mahala nilimnong'oneza, lakini busara yake ya uongozi hakufanya, hajaingilia ratiba. Maana wako watu wakienda kwenye shughuli za watu, kwa sababu wao ndio viongozi, wanaomba ratiba kwanza. Niweke hapo. Shekhe ametangulia kabla yetu, sio busara. Sisi tunapaswa tu, yeye anapaswa aje kufunga mazungumzo yetu, kwa sababu sisi ni wanafunzi wake. Apite sasa kwenye yale tuliyoyazungumza, atuweke sawa, sio yeye atutangulie, lakini halijawa tatizo kwake. Nazungumza sifa ya kama ni jambo zuri, viongozi watakuwa mfano, watakuwa wao ndio mfano, kwa sababu wanapenda waigwe. Shekhe hupenda anapokuwa kwenye shughuli, tukikusanyika sisi, basi shughuli zote zile atazigawa. Kama ni hitma, wewe utaambiwa soma Ikhlasu, wewe utasoma hili, wewe utasoma hili, wewe utafanya hivi, na mwingine atasimama. Si mara moja wala mara mbili shekhe kunisimamisha mie kuzungumza kwenye hadhira, na kapewa yeye nafasi. Ni sifa ya uongozi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah. Shukran Sheikh.
Na
Sallu wa sallim alayhi.
Nuru Muhammad.